Tukamkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi, isipokuwa ni katika Roho Mtakatifu ambaye anatujalia hiyo nguvu ya kumshuhudia Kristo, ya kumshuhudia Kristo katika maisha yetu. Lakini Mtume Paulo anaenda mbele zaidi sasa kutuelezea juu ya vipaji ambavyo tunajaliwa na Roho Mtakatifu. Anatuambia hapa pana tofauti za karama, lakini Roho ni yeye yule. Pana tofauti ya huduma na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti ya kutenda kazi, lakini Mungu ndiye yeye ambaye anazitenda kazi hizo zote. Lakini watu wote tunapewa ufunuo huo kwa ajili ya kusaidiana. Wapendwa, katika somo hili ningependa tutafakari hayo maneno yaliyojirudia rudia, karama na hayo maneno kwamba Roho ni yeye yule. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, Roho Mtakatifu ndiye anagawa mapaji au vipaji. Hiyo ndo kazi ya Roho Mtakatifu. Katika hii kazi ya Roho Mtakatifu kama mgawaji wa vipaji, na kwa namna ya pekee yale mapaji saba ambayo tumekuwa tukiyaomba katika novena ya Roho Mtakatifu, paji la hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada, uchaji, ni vipaji ambavyo tunavihitaji sana katika maisha yetu ya kiimani. Ni mapaji ambayo tuliyapokea wakati tunapokea ubatizo, tunapata sakramenti ya ubatizo. Swali la kujiuliza ni kwamba je, vipaji hivi vya Roho Mtakatifu bado vipo? Tunavyo katika maisha yetu? Je, tunaongozwa na hekima ya kimungu? Hekima ya kimungu ni ipi? Tuangalie kwa haraka haraka mapaji haya na maana zake. Hekima, kumjua Mwenyezi Mungu na mambo ya muhusuyo Mwenyezi Mungu, kuutazama ulimwengu kwa upendo au kwa pendo la kimungu. Hiyo ndiyo hekima ya kimungu. Na hekima hii tofauti na hekima ya kibinadamu. Tumeitwa, tumebatizwa ili tuweze kumjua Mwenyezi Mungu, tumpende, tumtumikie na mwisho kufika kwake mbinguni. Lakini tupo katika ulimwengu huu, tunautazamaje ulimwengu huu? Tunayachukuliaje mambo? Lazima hekima ya kimungu ituongoze. Tuna paji la akili. Huu ni uwezo wa kufahamu ukweli, hasa ukweli unaohitajika kwa ajili ya wokovu wetu. Je, tunaujua ukweli ambao unahitajika kwa ajili ya sisi kuokoka, kwa ajili ya sisi kupata wokovu? Ukweli huo ni Kristo mwenyewe. Yeye mwenyewe amesema kwamba mimi ndimi njia, mimi ndimi ukweli na mimi ndimi uzima wenyewe. Kuna paji la shauri, uwezo wa kuongozwa na Roho Mtakatifu katika maisha kuelekea wokovu. Tunafahamu kazi ya Roho Mtakatifu ni mshauri wetu. Anatushauri katika mambo yote, anatuongoza katika kuenenda kwetu katika maisha yetu ya kila siku kuelekea wokovu. Je, tunaongozwa na Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ndiye mshauri wetu, au tunawategemea tu wanadamu wenzetu katika ushauri mbalimbali, katika kutushauri? Unapopatwa na lolote, nguvu ya Mwenyezi Mungu ikuongoze. Mungu mwenyewe akuongoze katika kupata hili paji la shauri, huu uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kutuongoza katika maisha kuelekea katika wokovu. Lakini paji lingine ni la nguvu, nguvu, udumifu katika kutenda yaliyo mema au yaliyo sawa, hasa katika nyakati ngumu. Sisi kama Wakristo, sisi kama wanadamu tunapitia changamoto nyingi. Je, tunapata wapi nguvu ya kukabiliana na magumu hayo katika nyakati hizo ngumu, katika changamoto mbalimbali ambazo tunapitia? Unaweza ukaona kama unastahimili kupitia hayo yote, lakini ni nguvu ya kimungu ambayo inakusaidia katika hayo. Kuna watu wana nguvu hiyo, kutokata tamaa katika kuenenda kwetu. Paji lingine ni la elimu, uwezo wa kufanya maamuzi mazuri. Uwezo wa kufanya maamuzi mazuri hasa juu ya vitu ambavyo juu ya vitu, watu, vitu vilivyoumbwa. Uwezo mzuri wa kufanya maamuzi. Je, tuna elimu hiyo ya kimungu? Leo tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atusaidie katika maamuzi. Mara nyingi tunakosea katika kufanya maamuzi mbalimbali, hasa tukitegemea uwezo wetu sisi wenyewe. Hatumwaliki Roho Mtakatifu atujalie paji la elimu kuweza kupambanua yale ambayo tunataka tuyafanyie maamuzi kwayo. Na mara nyingi tunafanya maamuzi ambayo sio sahihi kwa sababu hatujamshirikisha Mwenyezi Mungu. Tukumbuke Wanafunzi wa Yesu wale mitume 12, 11 ambao walikuwa sasa wanataka wamchague yule mtume ambaye ataziba ile nafasi ya Yuda, yule msaliti. Walimuomba Mwenyezi Mungu, walimuomba Mungu Roho Mtakatifu ili katika maamuzi yao, katika uchaguzi wao, basi wafanye maamuzi mazuri ambayo yatawasaidia katika utume wao. Paji lingine ni ibada, Ni ibada. Kwa maneno mengine uchamungu, Yaani yule kuwa mcha Mungu, kuwa na heshima, Kuwa na heshima kwa Mwenyezi Mungu na kumtambua Mwenyezi Mungu kama baba yetu, Kama baba ambaye anatuongoza katika maisha yetu. Paji lingine ni la uchaji, fear of the Lord, hofu ya Mungu katika maisha yetu. Je, tuna hofu ya Mwenyezi Mungu au hofu ya Mungu imeshaondoka katika maisha yetu? Dhamiri zimeshakufa. Katika somo la Injili tulisikia kwamba milango ilikuwa imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na hofu. Lakini je, sisi tuna hofu ya nini katika kushuhudia imani yetu? Tuna hofu ya macho ya watu watatutazamaje? Tuna hofu gani katika kuenenda kwetu? Je, sisi ni watu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu? Uchaji wa Mungu upo ndani yetu? Leo tuombe neema basi ya kuwa na hili paji, kutofanya maovu kwa heshima ya Mwenyezi Mungu na kuogopa huko kutengana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni katika kutenda dhambi, ni katika kutenda maovu tunatengana na Mwenyezi Mungu. Hofu ya Mungu inaondoka katika maisha yetu. Kwa hiyo leo tuna muomba Mungu Roho Mtakatifu atujalie mapaji haya, Yeye ambaye ni anatujalia mapaji haya kila mmoja kwa namna yake. Tumesikia karama. Karama ni nini? Karama ni zawadi ambayo inatokana na ukarimu wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Tumejaliwa karama mbalimbali, Tumejaliwa karama mbalimbali. Ukisoma waraka huu wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, hii sura ya 12, angalia ile aya 28 mpaka ya 31, kuna maneno haya. Anasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, kwanza mitume, wa pili manabii, watatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Anaendelea, je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda kazi za miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wananena kwa lugha? Wote ni wafasiri? Na mwishoni anamalizia anasema, takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Mtume Paulo anatufundisha kwamba kila mmoja wetu amejaliwa karama yake. Kila mmoja wetu amejaliwa karama yake. Watoto, tumsifu Yesu Kristo. Nataka nianze kunena kwa lugha, Ndio muamke. Sasa hivi naanza kunena kwa lugha. Tumesikia hapa tumejaliwa karama mbalimbali. Wengine wenu wamejaliwa akili nzuri sana darasani, Lakini kuna mwingine hana uwezo huo. Kwa hiyo kila mmoja inabidi amsaidie mwenzake. Na huyu mwingine ambaye pengine ana uwezo mdogo katika mambo ya kimasomo amejaliwa kitu kingine ambacho yuko vizuri. Tumemsikia Mtume Paulo anasema hapa, kwanza mitume, wa pili manabii, watatu walimu, kisha inafuata miujiza, kisha masaidiano, maongozi, aina za lugha, na kadhalika na kadhalika, kuponya. Maana yake ni nini, wapendwa? Katika nyakati zetu hizi tumekuwa tukikimbilia hasa miujiza kuliko kwanza kujifunza, kwanza kufundishwa, kwanza kuongozwa. Je, tunajua tunayoyakimbilia? Tunajua tunayoyakimbilia? Kuna mhubiri mmoja alikuwa anahubiri anasema kwamba kuna ile unakuta mtu anasema nimetokewa na Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Nimetokewa na Yesu. Alafu baada ya kutokewa na Yesu huyo mtu baadaye anasema ila sikumbuki ilikuwa ni lini. Yule mhubiri akawa anasema kweli mtu unaweza ukatokewa na Yesu alafu usikumbuke ni lini? Unaweza kweli ukahimili huo utukufu wa Mwenyezi Mungu hata ukasahau siku ambayo umetokewa.
Kwa hiyo wapendwa, tutambue kwamba karama hizi ziko tofauti kati yetu na zote hizi ni kwa ajili ya kufaidiana. Umesikia katika somo la pili Mtume Paulo anatuambia yote ni kwa ajili ya kufaidiana. Kuna tofauti za huduma. Tupo katika kanisa lakini huduma ziko tofauti. Ndio maana kuna mitume. Mitume walikuwa maaskofu, lakini baadaye walikuja kuwa na wasaidizi wao ambao sasa ni mapadri. Mimi siwezi nikakihuduma nikajifananisha na askofu. Siwezi nikampadrisha leo hapa mtu nikasema sasa wewe nakupadrisha, haiwezekani. Hata kipaimara chenyewe ni askofu ndiye ambaye anatoa, lakini kwa ruhusa maalum kutokana na mazingira hawezi akaenda jimbo zima pengine akawapatia kipaimara watu, pengine anawatuma mapadri fulani fulani ambao amewachagua yeye mwenyewe, basi wakatoe huduma hiyo. Hali kadhalika katika kutenda kwetu kazi, tunatenda kazi mbalimbali. Kuna wengine ni walimu, kuna wengine ni marubani, kuna wengine ni madaktari. Karama zote hizo Mwenyezi Mungu ametujalia ni kwa ajili ya kusaidiana, kufaidiana. Wapendwa, katika somo letu la Injili tumesikia ile siku ambayo kwanza ilikuwa ni jioni, siku ya kwanza ya juma. Ilikuwa ni siku ya ufufuko. Hii ni sabato ya Kikristo. Tunatambua kwamba Wayahudi wao walikuwa wanapumzika siku ya saba, wakifuata ile siku ambayo Mwenyezi Mungu alipumzika baada ya kazi ya uumbaji. Lakini sasa Kristo anakuja sasa na baada ya ufufuko wake, siku ya Bwana, Dominika. Ilikuwa ni siku ya Dominika hii. Wanafunzi walipokuwepo pamoja, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Hapo nyuma niliweza kusema sisi tuna hofu gani tunapofunga milango? Je, tuna hofu kwamba adui mwovu shetani ataingia ndani yetu, au tuna hofu tu za kawaida za kuogopa pengine watu, kuogopa macho ya watu katika kuishi imani yetu? Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa anafundisha juu ya kusali, alisema kwamba ukitaka kusali, ingia katika chumba chako cha ndani, funga mlango na usali. Hiyo ndio hofu ya kimungu. Huo ndio uchamungu ambao tunajifunza hapa, na isiwe ile hofu ya watu. Lakini Kristo yeye anaingia, anasimama katikati yao, anasema amani iwe kwenu. Sasa ana mwili wa utukufu, anawaonyesha mikono yake, anaonyesha makovu yake kwamba ni mimi mwenyewe, na wanafurahi. Mara ya kwanza hawakuweza kuelewa. Kwa hiyo tunaona nguvu ya Kristo katika maisha yetu pale ambapo tunafunga yale ambayo yanatudhuru katika imani yetu, yale ambayo ni maovu. Kristo anatujalia amani, anatuambia amani iwe kwenu. Lakini baada ya kutujalia amani anatutuma. Anasema kwamba kama vile Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi. Na basi anawavuvia Roho Mtakatifu, pokeeni Roho Mtakatifu, na anaweka hii sakramenti ya kitubio. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo anaweka sakramenti ya kitubio hapa, tumesikia. Pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote watakaofungiwa dhambi wamefungiwa. Tuone thamani na uzito wa sakramenti ya kitubio katika maisha yetu. Hakuna ambaye yuko mkamilifu. Pamoja na kwamba tumejaliwa karama mbalimbali na Mwenyezi Mungu, unaweza ukawa una akili sana au una uwezo mzuri katika kutafuta pengine mali za ulimwengu, ukawa tajiri mzuri tu, au ukawa una kipaji fulani Mwenyezi Mungu amekujalia. Kwacho hicho kisikusababishe ukakosa kuona nafasi yako, ukataka watu pengine wakutukuze. Hapana, hakuna aliye mkamilifu, kila mmoja ana udhaifu wake, na Mwenyezi Mungu sasa anatuwekea wazi huruma yake ili tuiendee na daima itutie nguvu katika utume wetu, katika kuenenda kwetu. Leo hii tunapoadhimisha sherehe hii ya Pentekoste, kuzaliwa kwa kanisa, Mungu Roho Mtakatifu atutie mapaji yake katika familia zetu, katika kuenenda kwetu, ili basi tuweze kufaidiana katika maisha yetu. Katika somo la kwanza tumesikia walisikia kwa lugha zao. Maana yake ni nini? Hivi kunena kwa lugha maana yake ni nini? Na wamesema hapa kwamba walisikia wakaelewa, wakaelewa. Sasa kuna kaklipu fulani kwa nakaona kwenye mtandao, yule baba nadhani ni mchungaji ananena sasa ile ambayo wanasema sasa kunena kwa lugha ile. Nadhani mnaelewa, siwezi kurudia. Akafika sehemu message ikaingia katika simu yake. Mke wake akamuuliza, akataja sasa jina la mwanamke mwingine, huyu ni nani? Yaani yule Mchungaji alipoteza network, hata kunena kwa lugha nako kukapotea, akaishia kusema tu la la. Sasa ikaa inanitafakarisha hivi, kunena kwa lugha kukoje? Kunena kwa lugha kukoje? Kuna watu wamejaliwa kufahamu lugha mbalimbali, Kufahamu lugha mbalimbali, na nadhani hili ndilo ambalo Mungu Roho Mtakatifu aliwajalia hawa mitume, wakaongea basi kwa lugha za hawa wageni mbalimbali ambao walikuwa wamefika, na wao wakawaelewa, na wao walipoenda katika nchi zao wakatekeleza lile ambalo Kristo sasa alikuwa amewapatia, akawatuma kueneza Injili. Maana wote walibatizwa kwa Roho Mtakatifu. Yohane Mbatizaji alipokuwa anabatiza, wanafunzi wake walimuuliza, je, wewe ndiwe Kristo? Akasema, mimi siye. Yupo anakuja nyuma yangu, yeye atawabatiza nyinyi kwa maji na Roho Mtakatifu, kwa moto na Roho Mtakatifu. Ndio hii siku ya Pentekoste ambapo sasa mitume hawa na wanafunzi wote wanapata ubatizo huu. Sasa wanatumwa kwenda kuihubiri Injili. Wapendwa, na sisi pia kwa ubatizo wetu tulimpokea Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu bado anazidi kukaa nasi, bado tunazidi kumuomba awe nasi, ili katika kuishi kwetu, kuenenda kwetu, basi tuweze kweli kuutekeleza ule utume ambao Kristo alitupatia wa kuwa wafalme, manabii na makuhani. Tumsifu Yesu Kristo.